Kwa majina yetu Makungu, mshabiki ndaki wa Yanga. Kwa mimi naona dabi isichezwe. Kwa sababu gani? Hawa bodi ya ligi na TFF yake wameshapanga mshindi na bingwa nani. Unaona kabisa kuna baadhi ya makocha kabisa, baadhi ya mechi za Simba makosa ni mengi ya marefa, refa anambeba mnyama paka. Kama ameshapanga kombe la Simba, wampe kombe lake. Wampe kombe lake basi julikane. Maana unaona kila siku unaona ukisajabu ya mwanzo tunaona ya Simba sasa maana yake. Kila siku kila siku matukio mapya. Kila siku matukio mapya. Kwa mimi naona kabisa Engineer Hersi siko sahihi kabisa. Asipeleke timu uwanjani. Sisi tuko nyuma yake.
Kwa mashabiki wa Yanga, kanuni inasema kwamba timu yote isipopeleka timu uwanjani inakatwa alama 15. Kwa hiyo tayari ukata alama 15 kwa ajili ya dakika 90 tu.
Kama ifuate hiyo sheria basi Simba wakati alama 15, maana wao ndio wapeleka timu uwanjani. Yanga ilifika uwanjani akafanya home up, lakini hakupewa saini. Kwa kuwa bodi ya ligi ya TFF ameshabariki kwamba Simba ndio bingwa, tuko tayari sisi wape kombe lao, tujue la kufanya. Mbona hata Al Hilal ya Ibenge iko nchi nyingine inacheza ligi ya nchi nyingine. Hata sisi tutama ligi. Kama tunacheza ligi nyingine, twenda hata nani hapo Kenya, Burundi hapo kuna ligi. Twenda hata hizo. Tuachie kombe lao na bodi yao, wote washashiriki. Wabariki kabisa. Wewe huwezi blaza kama ni wewe. Unaangalia kabisa timu dakika 15 ni finali. Finali hamna kitu ambacho kinua mimi kama ile mechi ya Mashujaa na Simba. Kaka nimeumia vibaya mno. Hapo achana. Tunaongoza kipindi cha kwanza dakika 6 mpaka dakika 9 zikaenda. Kipindi cha pili hivyo hivyo mpaka Simba apate ushindi.
Kwa malalamiko yako yapo kwenye marefa sio uongozi tena.
Yaani hadi bodi ya ligi yote wameshabariki Simba achukue ubingwa.
Lakini bodi ya ligi ndio hii imekupa ubingwa wa msimu uliomalizika. Bodi ya ligi ndio hii ambayo imekupeleka nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Kwa nini unakuwa hauna imani na bodi ya ligi wakati hii ndio inatupa mafanikio makubwa mpaka sasa tuko nafasi ya 4 barani Afrika kwa ubora wa timu yetu?
Bodi ya ligi wala haihusiki hapo. Timu yenyewe ndio inapambana, ndio tufika mpaka nafasi. Timu zenyewe ndio zimepambana hizi mpaka kufika nafasi ya ligi yetu. Ni timu zimepambana na uwekezaji ulivyo mkubwa. Hakuna ligi ambayo kumetoa, hamna. Engineer GSM amesababisha mpaka ligi imekuwa kule, Simba amesababisha mpaka ligi imekuwa kule. Lakini sio bodi ya ligi, ni timu yenyewe imepambana na uwekezaji mkubwa. Uwekezaji mkubwa ndio maana mpaka imekuwa hivyo. Kwa mimi ninachokiona kabisa, Engineer Hersi asipeleke timu uwanjani.
Sasa
Sheria ifuatwe. Sheria ifuatwe, kanuni zifuatwe basi.
kanuni gani sasa hizo zifuatwe? Kanuni zipi hizo?
Aha. Blaza, kanuni zifuatwe. Amesema mwanzo, amesema kabisa kwamba mtu asipeleke timu uwanjani akatwa alama 3.
15.
15 na huyo ambaye alipeleka timu uwanjani apate alama 3 na magoli 3. Basi hizo za msajiki Yanga. Yanga ndio alipeleka timu uwanjani.
Bodi ya ligi lakini iliweza kuandika barua kwamba mchezo huu hautakuwepo kwa siku ile husika.
Bodi ya ligi ya blaza yeye kama vile sio mchanganyikiwa, haiwezekani mpaka saa 6 unasema mechi ipo, watu waendelee kukata tiketi. Alafu saa 8 unasema eti mechi haipo. Sasa ndo nini sasa?
Wakati Simba akipeleka mechi tarehe 16 ipo kwenye haki, bodi ya ligi wametoa taarifa kabisa.
Sasa si bodi yao ndugu yangu, sasa bodi yao wameshasema. Na wameshasema kwamba hii kombe la kwao. Sasa wao wanapiga kitu gani? Acha wapeleke kombe lao. Lakini sisi Simba tunampiga kama chapati. Tunamgeuza huku, tunamgeuza huku. Tunamgeuza, tunamgeuza huku. Labda marefa usiku. Abebe na marefa na mahasband.
Wenyewe nakwambia kwamba huwezi ukapata alama 3 ya bila kumkaba Mpanzu.
Yani papatu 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 atakufa goli 3. Yaani ndio papatu amestahili sana Simba atakufa goli 3. Lakini eti yala yala, mizize mkono kama 5G. Sasa hivi tunaongea na 5G. Sasa ni 5G. Yaani papatu papatu goli 3. Amejitahidi sana, yani amejitahidi, wamepambana na Kibo wamepambana, wakashimana wamepambana goli 3.
Asante sana.
Shukrani sana.